Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya neno subscribe kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa yoyote pale tutakapoweza kuziweka. Asante sana.
Okay, mambo yanakuaje? Mambo ni vipi Bongo Tanzania? Napenda tu kuamini kwamba lile jambo jema linaweza kuja katika muda huu wa sasa. Naweza kuambia tu kwamba natumai kabisa unaendelea kuenjoy yale mastori makali kabisa kutoka katika channel yako pendwa Kilichomo Online TV, na nakukaribisha kabisa uendelee kusikiliza yale mastori makali yanaweza kutufikia hapa mezani kwetu, na ninaweza kufikishia kwa muda na wakati sahihi. Kwa muda huu naenda kufikishia taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa, lakini kabla sijaweza kukufikishia, napenda tu kukukumbusha wewe uweze, kama bado hujaweza kuwa tu mwanafamilia wa chaneli yako pendwa, ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kuendelea kujihakikishia kupata taarifa zetu zote na kwa muda na wakati sahihi. Na kwamba katika siku ya leo naenda kufikishia taarifa hii ili kuendelea kupata notification na wakati kwa muda na wakati sahihi, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili kuendelea kupata taarifa zetu zote na kwa muda na wakati sahihi. Na katika siku ya leo naenda kuambia tu kwamba lile penzi liliweza kunoga, penzi limeweza kunoga, penzi limeweza kukolea kabisa. Kama tunaweza kusema kama ni chai limekolea sukari kabisa, limeweza kukolea chumvi kama ni mboga. Nakwambia tu hivyo, nikiweza kuambia tu kwamba leo katika siku ya leo nakwambia tu usiku wa jana watu waliweza kuonekana katika viwanja fulani fulani wakiwa wanakula bata. Nakwambia tu hivyo na unaweza kuelewa ni kina nani hawa naweza kuwazungumzia. Nakwambia tu kwamba kina Diamond Platnumz na Bi Zari the Boss Lady wameweza kuonekana katika mitaa fulani ya Kinyamwezi kabisa, wakiwa wanakula bata, wakiwa wanakula bata lao kabisa. Nakwambia tu hivyo, naweza kukufikishia taarifa hii kwa muda na wakati sahihi. Katika siku ya jana viwanja tofauti viliweza kunoga kwa sababu Bwana Diamond Platnumz pia aliweza kuhusika katika viwanja hivyo, na katika tunaweza kuambia tu kwamba viwanja hivyo si vya hapa nchini Tanzania, viwanja vya bei ghali kabisa vya nchini South Africa. Nakwambia tu hivyo ni kwamba walikuwa familia nzima, ambapo ni Bwana Diamond Platnumz pia na Bibi Zari the Boss Lady na familia yake nzima. Katika viwanja hivyo Bwana Diamond Platnumz pia aliweza kuhusika katika uandaaji wa shughuli hiyo. Nakwambia tu hivyo, nikiweza kukwambia tu kwamba Bwana Diamond Platnumz sasa ameweza kulionyesha lile penzi lake ambalo lilikuwa likisimangwa sana, likiweza kusemwa sana. Nakwambia tu hivyo, nakwambia tu kwamba kwa sasa Zuchu au Zuhura ambaye alisadikika kabisa kuwa mke wa Diamond Platnumz, sasa nakwambia sasa limeweza kufichuka kwamba hilo jambo lilikuwa likiki tu, zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Nakwambia hivyo kwamba hadi Mama Dangote pia aliweza kuhusika katika pati hiyo, ambaye Bwana Diamond Platnumz pia aliweza kuhusika huko. Nakwambia tu hivyo, ambapo Bwana Diamond Platnumz aliweza kuwa na familia yake nzima kule katika viwanja tofauti tofauti. Nikaweza kufikishia taarifa hiyo na kwamba Bwana Diamond Platnumz kwa sasa yuko nchini South Africa, ambapo yuko pamoja na familia yake kule akiweza kuendelea kulitunza penzi lake. Nakwambia tu hivyo, nikiweza kukukumbusha tu ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kuendelea kujihakikishia kabisa kuwa mwanafamilia halisi. Maneno yaliweza kuandikwa subscribe yanaweza kusababishia wewe kuendelea kupata notification zetu zote na kupata taarifa zetu zote kwa muda na wakati sahihi na kwa wakati muda ambao utaweza kutufikia. Nakwambia tu hivyo, na nakuambia tu kwamba Diamond Platnumz sasa yuko katika lile penzi nono, lile penzi la kudeka kabisa katika mikono ya Zari the Boss Lady. Na Zari the Boss Lady aliweza kufungua katika siku ya jana kwamba yeye ndiye mke halali kabisa wa Diamond Platnumz na aliweza kufunga ndoa. Tunakumbuka tu kabisa Bwana Diamond Platnumz mwanamke ambaye aliweza kufunga naye ndoa na aliweza kupata naye watoto ni Zari the Boss Lady ambaye ndiye anaweza kuwa mke wake sasa, ambapo tunaweza kujua tu kwamba yaliweza kuzungumzwa mengi katika mitandao ya kijamii, lakini sasa anaweza kuthibitishia kwamba lile penzi limeweza kunoga kabisa, na jambo linalokuja ni jambo ambalo tunaweza kulifahamu kabisa, ambapo Bwana Diamond Platnumz kwa sasa yeye ni mtu ambaye anasubiria tu kwamba yeye Zari the Boss Lady afanye maamuzi ya lini tunakamilisha jambo letu, ambapo nakwambia tu hivyo, yeye ni mwanamume ambaye anampa mwanamke maamuzi. Tunajua tu kwamba Bwana Diamond Platnumz ana yale zile mambo ya kujisifu sana au kujidai au kutoa amri. Nakwambia tu hivyo, naweza kukwambia tu kwamba Bwana Diamond Platnumz sasa anaweza kuonyesha ule ukuu wake na ufalme wake unatokaje, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kujishusha katika vitu vingi. Katika ufalme pia wa muziki nchini Tanzania, nakwambia tu hivyo, ameweza kupewa kwa sababu anaweza kujishusha, ana uwezo wa kujitathmini na kujua kwamba yeye amekosea wala amepatia.
Na nakwambia tu hivyo nikiweza kukuthibitishia ile kauli nasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nakwambia tu hivyo nikiweza kukuletea taarifa hii, na nakwambia tu kwamba yale yote yameweza kutimia kwa sababu Bwana Diamond Platnumz leo ameweza kuthibitisha kabisa katika viwanja tofauti tofauti ambao walikuwa na Bibi Zari the Boss Lady na familia yake kwa ujumla, ikiwemo mama yake pamoja na watoto wake. Nakwambia tu hivyo, naweza kukumbusha tu ubonyeze maneno mekundu chini ya video yako ili kuendelea kujihakikishia kuwa mwanafamilia halisi kabisa wa chaneli yako pendwa, na usipitwe na taarifa yoyote kwa muda na wakati sahihi. Nakwambia tu hivyo, maneno mekundu yanaweza kukuletea yanayokusababisha ukapata taarifa zetu zote na kwa muda na wakati sahihi. Na nakwambia tu kwamba Zuchu kwa sasa ameweza kuangukia cha kike, ameweza kuingia cha kike au ameweza kuangukia mkono wa kushoto. Nakwambia tu hivyo kwa sababu Bwana Diamond Platnumz kwa sasa yuko na Bibi Zari the Boss Lady, na ndiyo mwanamke wake ambaye aliweza kuthibitishwa kabisa na mama yake kipenzi ambaye ni Bibi Sandra, ambaye tunajua Bibi Sandra kabisa anavyomkubali Zari the Boss Lady ambaye ni mwanamke ambaye aliweza kukubali zaidi kuliko wanawake wote ambaye Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Nakwambia tu hivyo, niweza kukukumbusha tu kwamba alishawahi kuja mbele hapa Zari the Boss Lady na akathibitisha kwamba yeye ndiyo mke halali kabisa wa Zari the Boss Lady wa Diamond Platnumz ambaye ndiyo Zari the Boss Lady. Nimekosea hapo na kukupa samahani kabisa, nakwambia tu hivyo, lakini nakuomba kabisa uweze kuendelea kuwa pamoja nami ili kuendelea kupata notification zote na uweze kusikiliza video hii hadi mwisho. Nakwambia tu hivyo, nikiweza kukuletea taarifa hiyo na nikiweza kukamilishia ile taarifa ambayo iliweza kuiandaa na iliweza kutufikia mezani mwetu. Nakwambia tu kwamba Bwana Diamond Platnumz kwa sasa yeye ni mtu ambaye alikuwa amepitia mahusiano mengi katika vipindi tofauti tofauti. Tunakumbuka tu kwa mara ya kwanza sisi tunamfahamu Bwana Diamond Platnumz alishawahi kupita na Wema Sepetu ambayo ni penzi ambalo liliweza kunoga kabisa, aliweza kukolea. Nakwambia tu kwamba Bwana Diamond Platnumz baada ya kutoka kwa Wema Sepetu aliweza kuelekea kwa Zari the Boss Lady ambaye ni mwanamke ambaye aliweza kutulia naye na aliweza kupanga naye mambo mengi na aliweza kupata watoto. Nakwambia tu kwamba watoto hao wameweza kukua na wameweza kujielewa kabisa na wanaweza kulitambua kwamba penzi la mama yao na baba yao Diamond Platnumz limeweza kuwa ni penzi ambalo limeweza kuwaleta wao duniani. Nakwambia tu kwamba na wao wameweza kulitetea kabisa kisawasawa kwamba Bwana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waweze kurudiana, ikiwemo kama watoto wanalipambania. Sisi ni nani tuweze kuchukia jambo hilo lisiweze kutokea, kwa sababu sisi sio watu wa karibu naye, kwa sababu kwamba Bwana Diamond Platnumz sasa yeye ni mtu ambaye anajifahamu kabisa, anaelewa kabisa litakaloweza kutokea, ambao watoto ndio watakayeweza kuamua yeye aweje na yeye afanye nini. Nikwambia tu kwamba Bwana Diamond Platnumz sasa ameweza kujionyesha penzi lake. Nakwambia tu kwamba ili uendelee kupata taarifa zetu zote na notification zote zetu, nakwambia tu ubonyeze maneno mekundu pale chini ya video yetu na uendelee kutusikiliza hadi mwisho. Na mimi nimeweza kufikishia taarifa hii nikiwa kama ripota wa chaneli yako pendwa Kilichomo Online TV, na ninaweza kufikishia taarifa hizi kama mtu ambaye aliweza kutufikia meza, taarifa hizi ziliweza kutufikia mezani mwetu, nikienda kukushukuru kwa kunisikiliza na kuwa pamoja nami. Asante sana.